Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Ninalitukuza jina la Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Yesu ametupa neema tena, kwa sababu muujiza mkubwa sana kwenye maisha yetu ni kuiona siku mpya. Muujiza mkubwa sana kwenye maisha yetu ni kuamka tukiwa wazima. Tunaweza kunena, tunaweza kuenenda, tunaweza kuongea na Mungu yale ambayo tunaweza kuyaongea. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya muujiza huu wa ajabu na wenye nguvu sana kwenye maisha yetu. Tunalitukuza jina lako kwa kuwa unastahili sifa, enzi na mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako na utukufu wa jina lako. Basi siku ya leo Yesu ametujalia neno zuri sana ambalo linafaa kuyaponya maisha yetu kwa namna nyingine kabisa. Ni neno ambalo linaweza kufungua milango mingine ya uzima na utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu ambayo ilifungwa siku nyingi sana. Ni neno zuri na jepesi ambalo linaeleweka kiwepesi sana. Mungu akupe nguvu ya kuvumilia kulisikiliza. Asante sana. Basi Mungu ametujalia neno ambalo kichwa chake kinasema usinipite ya kwako ama usinipite ya kwangu ikoje mbele za Mungu. Kwamba mtu anapoenda mbele za Mungu kama yule mwanamke aliyekuwa anasumbua kwa tajiri yule, kwamba aliposumbua sumbua mara kadhaa, bwana yule akasema ngoja nimpe tu ili aache kunisumbua. Sawa. Lakini sisi tunapoenda mbele za Mungu kama watu ambao tumetambua tumebebwa kwa neema ya Kristo, tumebebwa tu kwa neema ya Mungu, tunapoenda kumsumbua, Baba usinipite, mbona umekumbuka pale, nikumbuke na mimi. Unapogusa wengine usinipite na mimi. Tunaenda kwa namna gani? Usinipite zetu zikoje mbele za Mungu? Ama tu tunalia usinipite, alafu kila siku tunajiona tuko pale pale. Tunapojiona tuko pale pale, usinipite za kwetu zikoje mbele za Mungu? Usinipite za kwetu zimekaaje mbele za Mungu? Na ikiwa hatujajua usinipite za kwetu zimekaaje mbele za Mungu, maana yake kuna mazingira mengine tutaishi muda mrefu bila kuvuka. Lakini tunapotambua usinipite za kwetu zimekaaje mbele za Mungu, ni rahisi kutambua ili tuweze kuvuka kirahisi. Asante sana. Neno la Mungu linatufundisha. Wakati Mungu alikuwa ananifundisha somo hili, alinifundisha kupitia wimbo ule ambao tumezoea kuimba sana, kwamba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, e Bwana usinipite. Mafungu yale ni mazuri na ni mazito sana, lakini ule wimbo kuna saa asilimia kubwa, nataka nikujulishe kitu hiki, asilimia kubwa unakuta mtu wakati unaongoza watu kuimba wimbo huu, unaona mwingine anapiga miayo, unaona mwingine anaimba kama uzito, na unaweza ukaona uzito umetawala kabisa kwenye huu wimbo. Ni wimbo ambao unapaswa kushusha utukufu wa Mungu kabisa kwenye maisha ya watu, watu wakabubujika, wakaziona mbingu zimeshuka. Lakini ni wimbo ambao wakati mwingine watu wakiuimba hata wakiwa wanabubujika, unatambua kabisa huu wimbo anaimba, haimbi kwa sababu ameona mbingu, anaimba kwa sababu bado yupo katikati ya dimbwi la matatizo, dimbwi la shida, haoni mbele, giza nene. Lakini kuna wakati ukimsaidia mtu, huu wimbo ukakusaidia wewe, huu wimbo unaona kabisa mbingu zimekuja kwako. Kwa sababu moja, asilimia kubwa usinipite za kwetu mbele za Mungu hatuzijui, isipokuwa tunamwambia tu Mungu usinipite, isipokuwa tunaimba tu usinipite Mwokozi. Mungu akawa ananiuliza, unaelewa maana ya wimbo huu? Mungu akawa ananiuliza, unaelewa unachokiimba? Nilipoisikia ile sauti moyoni mwangu, ndipo nikapata mwongozo wa kuomba, ndipo nikapata mwelekeo wa maombi.
Na ukweli ni kwamba Mungu alinijulisha watu wengi usinipite za kwao hawajui zikoje, isipokuwa vinywa vyao vimezoea kusema usinipite. Na ni kawaida ya Mungu kuto kumpita mtu, isipokuwa ni kawaida ya Ibilisi kuachilia maovu ili Mungu awapite watu. Ni kawaida ya Mungu kuhudumia watoto wake, isipokuwa ni kawaida ya shetani kumfanya Mungu asihudumie watoto wake kwa mashitaka na laana na lawama, hukumu, adhabu hizo anazopeleka, anazotafuta kwetu kila mtu. Na ndio maana maandiko yanasema ole wa nchi, kwa sababu mshitaki wenu Ibilisi ametupwa chini, anatumika kushtaki watu usiku na mchana. Kwa hiyo tunapaswa sasa tutambue heri kwa mbingu ilishatawala, kwa kuwa yule Ibilisi shetani aliyekuwa anafanya ghasia mbinguni alikwisha kutupwa, lakini alitupwa chini. Kwa anachokifanya sasa, alikuwa anataka kupotosha jopo la malaika kule juu mbinguni wasimpe Mungu utukufu, kwa sababu alipewa nafasi ya kumpa Mungu utukufu, lakini akashindwa. Lakini siku ya leo Mungu ametupa utukufu, tufanye mapenzi yake hapa duniani kama kule mbinguni wanavyofanya malaika zake kumtukuza Mungu, na sisi tumtukuze hapa duniani kama kule mbinguni. Kwa maana hiyo, Ibilisi anapigania hizi nafasi. Aliikosa kule mbinguni, japokuwa alikokota theluthi ya malaika, lakini Mungu, mbingu zilimshinda. Malaika Mikaeli alipambana naye akamshinda. Kwa maana hiyo, kwa kuwa na yeye alikuwa anatafuta uungu, Mungu alimtupa kwenye giza, awe Mungu wa giza. Lakini kumbuka ya kwamba Ibilisi ni malaika mwasi, lakini Mungu ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Hata giza ni Mungu aliliumba. Na ndiyo maana Ibilisi hakupambana na Mungu wakati alitafuta kupambana na Mungu. Mungu akamwachia kiumbe mwingine, malaika Mikaeli, ndiye akapambana na Ibilisi na kumshinda Ibilisi. Maana yake Mungu hawezi kutumia nafasi yake vibaya kushindana na kiumbe alichokiumba, akapigana nacho akakipa nafasi ya kwake hata siku moja. Kwa sababu angeshindana na Ibilisi angemgawia sehemu ya ufalme wa kwake. Hakuweza kushindana naye, hakumpa hiyo nafasi. Alitaka kumwonyesha kwamba wewe ni kiumbe niliyekufanya mimi. Kwa maana hiyo alimfanyia kupigana na malaika kama yeye alivyo malaika. Na uzuri ni kwamba malaika wa upande wa ufalme wa mbinguni alimshinda akamtupa chini. Mwasi akatupwa, baba wa uongo. Na ndiyo maana siku ya leo, ili ya kwamba amfanye Mungu atupite sisi, tusionekane kwenye ufalme wa mbinguni, tusijulikane kwenye ufalme wa mbinguni, cha kwanza kuingiza kwenye maisha yetu ni uongo. Anapouingiza uongo, ni rahisi kumfanya Mungu atupite, kwa sababu Mungu anaweza vitu vyote. Mungu anaweza vitu vyote, lakini kipo kitu kimoja Mungu hawezi kukifanya: uongo. Mungu hawezi kuufanya. Sio kwamba hauko kwenye uwezo wake, lakini kamwe Mungu sio mwongo. Yeye Mungu si mtu hata ajute wala aseme uongo. Mungu ni wa haki usiku na mchana. Kwa maana hiyo, baba wa uongo anachokifanya kila siku kututafutia mashitaka kwa kufanya hivi, kuingiza hichi na kuleta hiki. Mungu asituone kwa kuwa atautazama ubaya, atatupita. Sasa usinipite yako ikoje mbele za Mungu? Tunapotambua usinipite zetu zikoje mbele za Mungu, ni rahisi kupata msaada mbele za Mungu. Kwa maana hiyo, unajifunza. Tutaanza na neno hili, kitabu cha Marko. Lakini kabla ya kuanza na neno la hili, Zaburi ya 51, neno la Mungu linasema, E Bwana, uniumbie moyo safi. Ndicho Mungu alichonifundisha kwamba bila Mungu kutuumbia mioyo safi, kamwe hatuwezi kuushinda uongo, hatuwezi kumshinda baba wa uongo. Lakini Mungu akituumbia mioyo safi, ni rahisi kumshinda. Kwa sababu gani? Kitabu cha Marko 11:25 hata 26 anasema, ninyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Maana yake ni kwamba tusipoweza kusamehe ni ngumu kusamehewa. Usinipite Bwana, maana yake atakupita. Lakini anasema mstari ule wa 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake unapogusa wengine, unikumbuke na mimi, usinipite. Ikiwa ndani yetu masamaha yamekosekana, ni ngumu sana kuguswa na Bwana, kwa sababu ni sheria zipo rohoni. Kwa maana hiyo, eneo hili ni gumu sana kusamehe. Tumwambie Mungu atuwezeshe kusamehe. Tumwambie Mungu atufundishe kusamehe. Ni kweli kabisa kuna maumivu mengi tumetiana sisi kwa sisi. Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maana yake vita vyetu sisi ni sisi kwa sisi, ili ya kwamba vita vyetu sisi tuweze kuvishinda ni ile kusamehe. Tukishindwa kusamehe ni ngumu sana vita kuvishinda. Kwa sababu sehemu ya msamaha ndiyo inatupa kusuluhisha vita, na ndiyo maana sasa inatupa shida sana leo, ikiwa umemkosea mtu mzima, na wakati mwingine anaweza kuwa amekukosea kabisa, lakini inakupa shida, mbona amenikosea yeye, lakini yeye ndiye anayejihesabia haki. Kuna wakati ikikushinda sana, nenda mbele za Mungu, tangaza masamaha rohoni. Ukiyatangaza masamaha rohoni, inakupa wepesi kusogea mbele za Mungu. Na unapotangaza masamaha rohoni, ni rahisi sana mbingu kukujua, mbingu kukusikia. Kwa hiyo hautaondoka duniani Mungu hajatengeneza njia ya kuwakutanisha mkatengeneza. Na ndio maana mwenye haki anapohesabiwa haki, Mungu anapokuja kutetea watu, unashangaa adui zako wanapatana na wewe. Ni kwa sababu Mungu amekwisha kukuhesabia haki. Atakukutanisha nao, mtapatana, kwa sababu njia zako zimenyooka. Kwa maana hiyo, unapotafuta haki mbele za Mungu, mbingu zikakujua, tangaza rohoni, Mungu atatengeneza njia zako. Anaweza akainua miguu yako mkaenda kupatana, anaweza akawakutanisha kwa namna yoyote mkapatana. Lakini yeye hekima yake imezidi hekima zote, maana njia zetu si njia zake, akili zake, mawazo yake si kama ya kwetu. Ni mwingi wa hekima na maarifa, utajiri wake ni mkuu sana. Kwa maana hiyo, anajua yeye anachokifanya, atakifanya kwenye maisha yako, atatengeneza. Usidumu kwenye kubeba maumivu, majanga yaliyokutana na wewe, majanga uliyokutana nayo kupitia watu, maana hao watakuchelewesha. Na zaidi ya yote, unaweza kuyaishi maisha ya kwao badala ya kuishi maisha ya kwako. Unaweza kujikuta unaishi hatima za kwao badala ya kuishi hatima ya kwako, kwa sababu kila siku unabaki kumtafakari aliyekukosea. Badala ya kuishi maisha ulioitiwa, unachunguza chunguza anaishije ili na wewe ukaweze kuishi. Maana yake ni kwamba utajikuta unaishi maisha ya mtu mwingine badala ya kuishi maisha ya kwako, hatima ya kwako. Na maandiko yanasema utusamee sisi makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake ni kwamba ili tusamehewe na sisi tusamehe. Ni pagumu sana, lakini siri iliyoko, muombe Mungu akuwezeshe kusamehe. Alafu achilia kila kitu mbele za Mungu. Amesema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana Mungu. Maana yake tujifunze kumtwika yeye fadhaa zetu, ili ya kwamba njia zetu ziwe mbele zake. Tunapomkabidhi Bwana njia zetu, huku tukimtumaini yeye, atafanya. Kwa maana hiyo, ukitangaza masamaha rohoni, utawasikia wanaanza kuongea, tulisema tu atarudi, isikuumize. Wakiona umerudi kuomba msamaha, isikuumize. Wakiona Mmekutana mkaongea mazungumzo ya masamaha, wakaanza kusengenya, isikuumize, umekwisha kutengeneza nafasi yako. Lakini pia hayo yaweke mbali, maana yanaweza kubeba hila. Mungu mwenyewe anaweza kutengeneza mazingira ya kwenu yakawa ya haki na ya amani kabisa, wala msikumbuke yale maovu mkatengeneza pasipo hata kujua, na neema ya Bwana ikasimama kwenye maisha yenu. Na ikiwa basi kuna mkubwa na mdogo, maana yake Mungu haangalii mdogo wala mkubwa. Mungu anachoangalia, roho iliyotenda dhambi ndiyo itakayohukumiwa, ndiyo itakayokufa. Soma kitabu cha Ezekieli 18 nadhani. Neno la Mungu liko wazi kwamba roho iliyotenda dhambi ndiyo itakayokufa, ndiyo itakayohukumiwa. Ya kwamba dhabibu mbichi chachu walikula baba zetu, meno yapate ganzi kwa watoto. Hapana. Mungu anahukumu roho iliyotenda dhambi. Mungu anaadhibu roho iliyotenda dhambi. Hiyo ndiyo itakayoangamia, ndiyo itakayokufa. Kwa maana hiyo, jifunze kutubia maovu ya kwako. Jifunze kutengeneza mbele za Mungu. Jifunze ukipewa nafasi ya kutengeneza na watu uliowakosea, tengeneza nao. Lakini kikubwa sana, jifunze kuachilia. Hapo sasa usinipite ya kwako itakaa vyema mbele za Mungu. Wengi wanamwambia Mungu usinipite, lakini mbele za Mungu matengenezo ni mabovu. Kwa maana hiyo, hili ni eneo ambalo tunapaswa kulikumbuka usiku na mchana. Tengeneza mbele za Mungu. Tangaza masamaha, jifunze kuachilia. Kama vile tunavyosamehe ndivyo na sisi tutasamehewa. Kwa maana hiyo, kumbe hata ukiwa mwenyewe ukitangaza masamaha, masamaha yanaenda kutengeneza amani. Hata siku mmekutana, amani imewatangulia, mtatengeneza zaidi. Lakini mbingu zilishaona mmetengeneza. Na ndiyo maana watu wasiokubali kuyaachilia, ninayasema haya kwa kuwa hata mimi nimejifunza kwa eneo langu kwenye maisha ya kwangu. Watu wasiokubali kuachilia ndani yao wanabeba visasi, na ukibeba kisasi umepoteza moyo mweupe, umepoteza moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Maana yake ukibeba vinyongo umeweka ukingo wa kutokumuona Bwana, hautamuona Baba. Kuna mahali utasema usinipite, lakini akipita anakupita. Usinipite, lakini akija anapita, kwa sababu kuna vitu vimesimama. Na ndio maana roho za visasi mara nyingi sana wanalipa visasi, lakini kile unachomlipa mwenzako ndicho na wewe unajikuta unakifanya. So maandiko yanasema kiasi kile kile mnachowalipa watu ndicho mtakacholipwa. Umesimama kulipa visasi usiku na mchana, lakini mwisho na wewe unaangukia pua vile vile. Kwa maana hiyo ni eneo la kumwomba Mungu atusamehe, atuhuishe, ili hata hizi injili tusihubiri kwa hila, ili hata mafundisho tusihubiri kwa hila. Siku moja nilikuwa nimekaa mahali na watumishi wa Mungu, nikabidi niongee hiki kitu baada ya watu kuongelea upendo, kwa sababu mafundisho mengi ya upendo siku ya leo, watu hawahubiri upendo kwa sababu wamepokea kutoka kwa Baba. Mtu akihubiri upendo, anahubiri upendo kwa sababu jana amekwazwa na mtu. Akija hapa mtafikiri anahubiri kwa sababu ametoa kwa Baba, kumbe anamuhubiria mtu mmoja aliyemkwaza siku ya jana. Mungu haangalii hayo madhaifu. Mungu haangalii hayo madhara. Hayo ilikuwa sehemu ya kutengeneza. Pengine kuna kitu cha ziada Mungu alitaka ufundishe, uhubirie watu. Lakini kila siku unatamka upendo kwa sababu umekerwa na watu. Kumbe zile kero za kwao zilipaswa kuwa kuni za kuivisha chakula kwenye maisha yako. Zilipaswa kuwa makaa ya kuivisha chakula kwenye maisha yako. Tukijifunza kwanza sisi kupenda, wale wanabadilika bila kujua. Na ndio maana shetani akijua umetengenezwa kwa ajili ya kubeba pendo la Mungu, cha kwanza anapambana kuliondoa pendo la Mungu ndani yako kwa kukukera kila saa. Na ndio maana maisha ya watumishi wa Mungu mengi yamejawa na kero. Shetani anajaza kero ili zile kero ziuondoe moyo mweupe ndani ya mtu. Siku ya leo injili imejawa na hila kila mahali.
Maana mioyo ya wale wanaowakilisha nayo imejawa na hila. Adui anasimama usiku na mchana kushambulia macho ya kiroho ya watumishi wa Mungu ili ya kwamba wasimuone Mungu. Lakini anaposhambulia anakuwa alishapitisha maovu, alishapitisha madhambi. Hayo yanawakilisha upofu kwenye maisha ya watu. Lakini Mungu ni mwema, anasikia ibada zetu, tunazidi kudumu na kufanya mapenzi yake. Asante sana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Lakini tena maandiko yanaendelea kwa kusema kupitia kile kitabu cha Yakobo 4. Anasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaweza kufikiri mara mbili. Mtu anamwambia Bwana, usinipite unapogusa wengine na mimi niguse. Unapopita kwa wengine na mimi niguse. Lakini mtu huyu anavyoomba, kila anachoomba ni ili ashindane na jirani yake aliyekwazana naye jana. Kila anachoomba ni ili kushindana na mtu aliyekwazana naye jana. Kila anachoomba ni ili kuwa na majivuno. Maana yake mtu huyu kujibiwa ni ngumu. Na ndiyo maana asilimia kubwa sana ya watu waliokuwa tayari wamekwisha kuvuka, adui huwa anapenyeza majivuno, anapenyeza kiburi. Na anapopenyeza vile vitu moja kwa moja, yule mtu ataanza majivuno na vile vitu vitatafunwa, vyote vitaisha kwa sababu ya majivuno. Sasa usinipite ya kwako ikoje mbele za Mungu wa kwako. Eneo hili tunapaswa kweli turudi tena tutubu na Mungu atusaidie. Tusiombe kwa sababu ya mashindano. Niliwahi kupata mfano mmoja wa mama mmoja, aliwahi kwenda dukani. Akafika pale saa 12 asubuhi. Alipofika pale akakuta wenye duka bado wamelala. Lakini alimwambia Mungu, naomba unipe duka na mimi wataniona. Lakini kumbe hakujua ameomba vibaya. Ilimfaa kabisa kuomba abarikiwe awe na duka na yeye afanye biashara. Lakini ubaya aliomba ili aje kushindana na wengine. Badala aombe alete manufaa wakati wengine wamelala, yeye anafaidisha jamii na yeye kufaidi, anaomba ili aje kushindana. Maana yake atakapolipata lile duka hakutakuwa na upendo, isipokuwa kutakuwa na mwendelezo wa chuki. Na ndiyo maisha ambayo wengi wanaishi siku ya leo. Ndiyo maisha ambayo duniani tumekuwa tukiyaishi, na ndiyo maana yanazidi kuwa ya shida badala ya furaha. Kumbe tunapaswa tutubu eneo hili kwa nguvu sana, na damu ya Yesu Kristo ituoshe na kututakasa. Asante sana. Lakini pia unaweza kusoma kile kitabu cha Zaburi ya 50, 15 na 16. Anasema, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Maana yake Mungu anataka tunapopitia shida, tunapopitia mateso, tumuite atuokoe. Tusimuite aje ili tukalipize chuki kupitia mateso yale. Tumuite aje atuokoe ili tukamtukuze. Tusimuite aje atuokoe ili ya kwamba tukazidi kueneza chuki, isipokuwa tukazidi kueneza upendo wa kwake Yesu Kristo. Na ndio maana mstari wa 16 unaendelea kusema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini? Maana yake ni kwamba, ama tuende kwa namna nyingine, tusigeuze andiko, lakini tuchukue kama kutafsiri. Kwa nini wewe? Una nini wewe? Kwa nini wewe usiye haki?
Hauna haki ya kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako. Hauna hiyo haki. Kwa maana hiyo unajitaabisha bure. Na ndiyo maana tunajifunza ya kwamba maombi ya wasio haki ni kama kelele na usumbufu mbele za Mungu. Kwa maana hiyo, katika mateso ya kwetu, katika mapito ya kwetu, vita vya kwetu sisi kwa sisi, tunapomuita Mungu si kuendeleza chuki, bali kwenda kumtukuza Mungu. Si kuendeleza chachu ya mabaya, bali chachu ya mema. Lakini tusikubali sana tunapoenda mbele za Mungu tuone kana kwamba Mungu anatuambia una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako, bali tumuone Mungu anatuambia una heri wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako. Asante sana, na jina la Bwana Yesu likazidi kutukuzwa. Basi usiache kusubscribe na kutusaidia kushare link ya kwetu kwa mataifa, ndugu jamaa na marafiki zako, ili ya kwamba nao wakapate kupona kama wao walivyopona. Yesu wa Nazareti na kutukuza kwa nguvu, weza na neema yako, neno lako jema lenye nguvu na la ajabu kama hili. Tuwezeshe sasa Yesu, ili yale tuliyoyasikia na kujifunza yakaingie kwenye mifupa yetu, yakaingia nafsini, rohoni, mwilini, kila mahali kwenye maisha yetu, yakawe taa na mwangaza kwenye njia zetu usiku na mchana. Amen. Jina la Bwana Yesu likatukuzwe.